Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Dakika chache zilizopita, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa virusi vya korona hapa nchini kwetu Tanzania. Taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa korona COVID-19 nchini Dar es Salaam Ijumaa leo Aprili 3, 2020. Anasema mgonjwa wa tatu wa korona aliyekuwa anapata matibabu Ngara amepona. Mkoa wa Kagera hauna mgonjwa. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa kuwa mgonjwa mmoja aliyekuwa katika kituo cha matibabu wilaya Ngara mkoani Kagera amethibitika kupona ugonjwa wa korona COVID-19 na kufanya mkoa huo kutokuwa na mgonjwa kwa sasa. Kupona kwa mgonjwa huyo wa tatu, mwanaume mwenye historia ya kutembelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo DRC na Burundi kabla ya kukutwa na maambukizi aliporejea nchini, kuna ifanya Tanzania kubaki na wagonjwa 16 wa korona COVID-19 waliopo Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar wakiendelea na matibabu na hali zao ni nzuri. Taarifa za vipimo kutoka maabara kuu ya taifa nchini pia zinaonyesha mgonjwa pekee wa Arusha kwa sasa kutokuwa na maambukizi, ikiwa ni siku ya 9 baada ya kuanza matibabu ya ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19. Mgonjwa huyo anaendelea kuwa chini ya uangalizi hadi atakapochukuliwa vipimo vingine siku ya 14 ya matibabu yake kuthibitika kuwa hana tena virusi vya korona, ndipo atakapotangazwa kuwa amepona. Aidha, serikali inawahakikishia watumishi wa sekta ya afya kuwa kipaumbele chake cha kwanza katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona COVID-19 ni kuwalinda watumishi wa afya ambao wako mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo kwa kuwapatia vifaa kinga ili wasipate maambukizi wakati wanatoa huduma kwa wagonjwa. Hivi karibuni serikali ilipokea vifaa tiba vikiwamo barakoa, yani maski, gloves na mavazi ya kujikinga na maambukizi kutoka kwa mfanyabiashara maarufu wa China Jack Ma. 90% ya vifaa hivyo vinapelekwa kwa watoa huduma za afya nchini na vifaa vingine vitatolewa kwa maeneo yanayotoa huduma kwa jamii wakiwemo magereza na polisi. Hivyo kwa kuanzia, wizara leo inatoa jumla ya barakoa 16,000, gloves 8,000, mavazi ya kujikinga na maambukizi pamoja na vidonge vya chlorine kwa ajili ya kutengeneza vitakasa mikono kwa jeshi la polisi na magereza ambao wamekuwa wakikutana na wananchi wakati wakitekeleza majukumu yao ya kila siku. Pamoja na kutoa vifaa kinga, serikali inatoa mafunzo kwa watumishi wa majeshi ya magereza na polisi ya namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona COVID-19 wakati wakitekeleza majukumu yao yanayowakutanisha kwa wananchi kila siku. Serikali inawapongeza wananchi kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona COVID-19, hususani kwa kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Hata hivyo, tunawasisitiza wananchi pia kuzingatia maelekezo mengine yanayohusu kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima na kukaa umbali usiopungua mita 1 kati ya mtu na mtu. Ni taarifa ambayo imesainiwa na kutolewa na Ummy A. Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, muda mfupi uliopita. Sasa bwana, katika tukio la aina yake nje ya taarifa hii ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, lakini ikiwa inashabiana na ishu za corona, kuna mgonjwa mmoja ambaye alikuwa karantini Dar es Salaam huku bwana, si akatoroka akakimbilia kule Iringa. Sijui alidhani serikali imelala bwana, haikupita muda wakamkamata na kumweka karantini yeye pamoja na nyumba yake.
Nilipigiwa simu na DC wa Kinondoni Chongolo kwamba kuna mtu mmoja ametoroka na anaonekana yuko Iringa. Na tulichofanya, tuliwasiliana na jeshi la polisi, na washukuru sana, wamefanya kazi nzuri sana. Tukapata location yake, tumepata nyumba anayokaa. Nikaongea na Dr. Mwakalebela, mganga mkuu wa hospitali yetu, ametoa wataalam, Tumekuja tumemchukua, sasa tunaenda kumweka kwenye karantini. Mtu huyu inasemekana alitoka Norway na ameingia hapa Tanzania, ana siku kama 4. Kwa hiyo alivyokaa kwenye karantini siku 3 akaamua kutoroka. Kuna dalili ambazo sio nzuri za kwamba hawa watu hawa wanaachiliwa huko kwenye karantini zetu. Kwa hiyo tuwe makini. Kuna mwingine ambaye last week alitoroka Tunduma ambaye mpaka sasa hatujui ameingilia wapi, lakini walikuwa Malawi. Kwa hiyo tuna wasiwasi sana na hao watu wanaotoroka. Tunapoomba watu wakae kwenye karantini sio kwa nia mbaya, ni kwa nia njema tu ya taifa letu. Niwahakikishie Iringa tutahakikisha kila kazi inayofanya, tunashirikiana sisi na jeshi la polisi pamoja na hospitali kuhakikisha hawa watu wanawekwa mahali pazuri, lakini wasisambaze ugonjwa. Sasa nyumba hii tumeshaiweka chini ya karantini na mganga mkuu wa wilaya anakuja kuisimamia kuhakikisha anawacheki watu wote wanaoishi katika eneo hili.
Lika kwa nyakati tofauti wabunge pale bungeni mjini Dodoma katika bunge la bajeti linaloendelea wamekuwa wakitoa ushauri mbalimbali kuhusiana na corona. Tunaweza tukajiunga nao kadhaa hapa tukawasikiliza.
Michael Bolton katika wimbo wake wa Lean on Me anasema kwamba sometimes in our lives we have all pain, we all have sorrow, lakini katika yote hayo anasema kwamba daima kunakuwa na kesho. Na mimi naamini kwamba katika ugonjwa huu wa korona Mwenyezi Mungu atatujalia na tutavuka salama. Taifa letu kupitia jemedari Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kazi aliyoifanya ugonjwa huu ukija, Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kabisa kwamba utatutikisa, na kwa pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu ili ugonjwa huo upite. Mheshimiwa Spika, katika ugonjwa huu kweli tahadhari imetolewa, lakini siku zote mimi nakwenda mbele zaidi, hasa kama mwanamke mwenye ulemavu na waangalia watu wenye ulemavu. Je, elimu imewafikia vya kutosha? Kwa mfano, tumeweka tahadhari kwamba kila mmoja wetu aweze kunawa. Je, kwa yule mtu asiyeona, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hakuna watu pale wanaoweza kumsaidia, je, ataweza Mheshimiwa Mwenyekiti kujikinga na tahadhari hii? Lakini sio hao tu, hata viziwi huko mitaani, Mheshimiwa Spika, hawafahamu. Kwa hiyo ninaiomba serikali na ninaishauri serikali kuona umuhimu pia kwamba tuende sote kwa pamoja kuhakikisha elimu inayotolewa hakuna anayeachwa nyuma, ili basi maambukizi haya yasije kuwa athari kubwa pia kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Amina, nakubaliana na wewe kuhusu elimu. Muhimu sana maanake wako watani zangu fulani wanauliza hiyo sanitizer unakunywa vijiko vingapi? Kwa hiyo elimu muhimu sana, elimu. Kwa hiyo endelea Mheshimiwa Amina Mwale.
Taarifa ni hizi za habari ni korona tu sasa hivi. Mimi niipongeze serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niipongeze na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jinsi walivyochukua jitihada ya kuweza kusimamia masuala haya ya korona. Na Mheshimiwa Spika, nataka kumshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio anatuongoza, ambaye ndiye mshauri wake Dr. John Pombe Magufuli. Ushauri wangu kwa serikali, ningeliomba sana kipindi hichi Watanzania wengi wamekuwa wanatumia maji. Wanatumia maji kila nyumba, kila mtaa, kila unapokwenda wanatumia maji. Na maji yale pengine hata huyo mtu ambaye hana lakini anasaidiwa na mtu mwingine, anaambiwa chukua ndoo ya maji hii na hiyo ya mikono. Mimi ni ushauri wangu kwa serikali, mimi natoa ushauri, lakini serikali ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Ushauri wangu wale watu ambao nakusudia kusema kwamba serikali isamehe kodi ya miezi mitatu katika sekta la maji, kwa sababu maji sasa hivi ndio imekuwa kila pahala maji wanatumia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, hizi miezi mitatu serikali isamehe kodi kwa wale ambao wote wanatumia maji, akiwepo mtu wa chini mpaka mtu wa juu. Hii itatusaidia, watu watapata kidogo matumaini ya kuweza kuwasaidia wengine maji zaidi ya ndoo moja, kwa sababu sasa hivi Nyumba ambayo ilikuwa inatumia ndoo mbili ya maji au tatu kwa siku, sasa pengine inatumia ndoo zaidi ya 10 au 15. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu mwingine kwa serikali yetu ya CCM, ningeliomba sana kwamba labda hali ikizidi kuwa mbaya, basi serikali ichukue hatua ya kuweza kutuambia kwamba saa 2 ukiingia ndani za usiku mpaka alfajiri saa 12 ndio uweze kutoka kuenda kufanya shughuli zako za kiuchumi, ikiwa hali itazidi kuwa mbaya. Huu ni ushauri pia mzuri, wenzetu nchi nyingi duniani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.